Kwa majina naitwa Daines Daniel, nimekuja kumwaibisha shetani kwa jinsi alivyotutesa na familia yetu.
Tuambie.
Mtumishi, nimeanza kuhudhuria hapa ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6.
Ndio.
Nilikuwa napata maumivu ya moyo, sijui kinachoniumiza ni nini. Kuna rafiki yangu, nikampigia rafiki yangu simu. Nikamwambia Shamila, mimi naumia sana na sijui kwa nini naumia. Unaumwa? Nikamwambia siumwi. Kinachokuumiza ni nini? Nikamwambia leo yupo kwa mama, lakini kila nikienda kumuona mtoto wangu nahisi kama nimemwacha hayuko salama. Akaniambia Dainesi, unaumia nini? Mtafute Mwamposa, nenda Vatican.
Wakati tuko Vatican.
Ulimponya ukiwa Vatican.
Nani?
Shamila alikuwa sasa hivi yuko Marekani.
Yuko Marekani sasa. Alikuwa ana shida gani?
Alipata ajali ya mguu. Akapewa kiti cha kujisaidia miezi 6 akiwa ndani.
Aha. Ndio.
Siku anaenda kwa mganga na mamake, aliamua kukaa sebuleni, anamsubiri mamake akaoge waende kwa mganga.
Kwa mganga ili waende kwa mganga.
Shamila ule muda anamsubiri mamake, anachezea TV remote, ikatokea Mwamposa live. Mtume ikafikia tu ile sehemu ambaye mtu anaumwa amepata ajali hawezi kutembea, kwa imani ainue magongo. Yule dada akawa ameinua magongo akapona, safari ya kwa mganga ikaishia.
Ikaishia pale safari kwa mganga. Safari za kwenda kwa waganga zimekwisha. Sema amen.
Journey's to go to witch doctors are finished. Say amen.
Ndio. Aha.
Nikamwambia sasa mimi huyo Mwamposa nampataje? Akaniambia Dainesi, wewe una kasi za madukani, Mwamposa anapatikana Vatican. Ngoja nimtafute nikuangalizia. Akanitafuta akaniambia, oh, ameshahamia Kawe.
Alishamia Kawe.
Nenda Kawe. Mimi nikachukua hatua tarehe mwezi wa 6 maji ya siku 7. Nikaja hapa mtume nikahudhuria, nikakuta unasema andika maombi 12, chochote unachohitaji kinachokuuma kinachokusumbua kinaishia hapa madhabahuni.
Ukaandika.
Nikaandika ombi la kwanza. Nikaandika, Mungu nataka nijue kinachomsumbua mtoto wangu. Kwa nini kila nikienda kumuuma na kumuona anaumia? Nataka nijue. Ombi la pili, Mungu nataka nirudi kwenye mahusiano yasioteteleka na imekanyaga kwenye hii madhabahu, nataka ndoa. Kweli mwezi wa 6 ule nikaandika maombi, nikachukua maji ya siku 7, nikapata safari nikaondoka, nikaenda Geita, nikarudi. Nikiwa Geita niko njiani, yale mahusiano aliyokuwa nayo akanipigia simu, Sabi, ukifika nyumbani kwenu nataka nikakutolee posa.
Nani alikupigia?
Mchumba wangu ambaye nilimwandika maombi.
Pigia Yesu makofi. Anakwambia ghafla nataka nikakutolea pesa.
Nataka nikakutolee posa kwa wazazi wako. Tumefanya process zote mtumishi. Katika yangu akafunguliwa, uadui na watu kaisha. Nikamwambia sasa mama, hapa unatakiwa ukaze buti, maana alikuwa na frame 10 azipate wateja.
Mama,
Mama yangu alikuwa sikii miaka 20 azipate wateja.
frame 10 miaka mingapi?
21 alikuwa sikii.
Alikuwa asikii masikio.
Asikii kabisa vizuri.
Aha.
Basi nikamwambia mama, anza tu kupambana na Kawe, hamna sehemu nyingine. Mama yangu akachukua hatua akaja hapa, na mtume alishawahi kushuhudia usiku, kamwambia aje hapa anaishi Goba.
Alishuhudia usiku. Nini kilitokea?
Na
Alishuhudia
baada ya yeye kuhudhuria mapaka sasa yakaanza kufa mtume wadudu nyumbani.
nyumbani.
Mapaka yamekufa. Alikuwa na uvimbe, paka wa kwanza ni huyo huyo paka alikuwa
Huyu hapa alikuwa
saa 3 muda wa maombi usiku. Kipindi wao wanasali paka alikuwa anakufa nje. Aliyeona ni mama anayeuza genge, mpangaji wake.
Aha.
Akamwona huyo paka anahangaika, anatoa macho yanang'aa kama tochi. Mama anatoka nje baada ya maombi anamkuta paka kafa.
Wakati operation inaendelea ndani kuombea familia. Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo alikuwa na uvimbe unamsumbua miaka mingi tumboni.
Ndio.
Anafuga bata na kuku. Akamwagia bata kwa maji ya upako na mafuta kwenye banda lake la kuku. Kuku mmoja akafa mwenye uvimbe kama ule aliokuwa nao na umeisha.
Kuku alikuwa na uvimbe kama alionao mama. Akafa.
Akafa na uvimbe wake umeisha.
Pigia Yesu makofi.
Flames zimepata wateja, mtumishi zimepata wateja, anaendelea vizuri.
Frame zote zimepata wateja. Masikio
Masikio anasikia, yani amepata ule unafuu sio kama mwanzo.
ulikuwa usikii vizuri.
Nilikuwa sisikii kwa muda wa miaka 21 mtume.
Ilikuwa imevimba.
Miguu
ilikuwa imevimba kwenye magoti, utafikiri mtu mwenye matende. Nilipigika kiuchumi, kiafya, kutembea hivi ninavyotembea nilikuwa siwezi.
Ulikuwa unatembeaje?
Hivi mtu hivi.
Alikuwa anatembea hivyo mama?
Kama mzee.
Kama mzee.
Alikuwa anatembea kama mzee na alikuwa ni mnene sana.
Zaidi ya hapa.
Yani akitaka kuinuka huyu mjukuu wake ndo amuinue, akitaka kuweka neti amwambie bibi la nikuwekeni hivyo. Alikuwa akitembea ameshabadilika rangi, amekuwa kama mbibi kabisa.
Sasa hivi tembea.
Sasa hivi amependeza, anatembea kawaida.
Haleluya! Nani mtenda miujiza? Giza halina nafasi juu yako. Inua mama. Neema iko juu yako wewe na uzao wako. Mmefunguliwa na mmebarikiwa. Amen. Simameni na neema ya Mungu. Na neema ya Mungu.